Mtandao maarufu duniani unaofahamika kama Netflix, ambao ni maarufu kwa huduma za kuonesha vipindi mbalimbali vya television kama vile filamu, makala, katuni na kadhalika, umekuja na taarifa kuwa unatazamia kuanzisha huduma ya michezo ama game mbalimbali kama sehemu ya kuongeza maudhui mapya kwenye mtandao huo. Kupitia barua ya wazi iliyochapishwa na The Wrap, Netflix wameweka wazi mpango wao huo na kuongeza kuwa huduma hiyo itapatikana bure kwa wateja wenye akaunti ya Netflix. Kwa taarifa za awali zinasema kuwa Netflix tayari wameweza kumchukua Mike Verdu aliyewahi kufanya kazi Facebook na EA Sports kama mtaalamu wa application za simu kwa ajili ya kufanikisha zoezi la kuwepo kwa game kwenye mtandao huo wa Netflix. Kupitia mitandao ya kijamii, baadhi ya wafuatiliaji wa maudhui ya Netflix wanadhani kuwa huo ni mpango wa kimasoko wa mtandao huo ulioweza kuanzishwa kama sehemu ya kuwashawishi watu kujiunga nao baada ya kupata upinzani mkubwa kwa mahasimu wao Amazon inayomilikiwa na tajiri mkubwa sana duniani anayefahamika kama Jeff Bezos. Bado Netflix hawajatoa taarifa rasmi juu ya lini huduma hiyo itaanza kutumika, japo kuna tetesi kuwa huenda zoezi hilo likakamilika mapema mwakani. Je, wewe ni mpenzi wa Netflix? Kama ni mpenzi wa Netflix na unapenda games, basi be ready, kuwa tayari kwa kuweza kupokea game ambazo utaweza kuzicheza bure ikiwa utakuwa na akaunti ya Netflix pekee. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kupata stori zote na habari zote za kiburudani, movies na makala zote, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.